Niseme kwanza swala la kodi ya majengo sio geni. Tumekuwa tukikusanya kodi ya majengo, kama nakumbuka walikuwa wanakusanya serikali za mitaa zamani, ikahamishiwa TRA na tukaendelea kulikusanya, lakini tulikuwa tunakusanya kwa kutumia utaratibu wa kawaida. Nakumbuka mtu alikuwa mwanzo alikuwa mtu anajaza fomu, tunatambua jengo, anapewa bili, anaenda kulipa benki, baadaye tukaboresha unalipa kwa simu na kadhalika na kadhalika. Kwa ndio utaratibu ambao ulikuwepo mwanzoni. Ilikuwa nyumba ifanywe tathmini, alafu ipigwe asilimia fulani, baadaye ikaja viwango ambao ni flat. Lakini pamoja na yote ambayo yamefanyika, bado ikaonekana kuna changamoto, kwa sababu kwanza kutambua wenye majengo nchi nzima, alafu vile vile kuweza kuwafikia wote kwa wakati wote, na wengine pia walikuwa wanaenda kupata madeni, na wengine huwa wanafika mahali wanasahau wakati mwingine kulipa. Sasa changamoto zote hizo ukizijumlisha na ukiangalia kwa sasa hivi tuna teknolojia. Kwa nini tuendelee kutumia mbinu za zamani wakati kuna mambo ya kisasa ambayo inaweza kututoa tukaenda kwingine? Lakini baadaye pia ukiangalia moja ya vigezo vya ufanisi katika kukusanya mapato duniani ni jinsi ambavyo unaweza ukatumia njia inayopunguza gharama ya kukusanya, kwa sababu haipendezi ukusanye kodi kwa kutumia gharama kubwa, ya maana ile sehemu ya ile ulichokusanya kinaliwa na gharama ya kukusanya. Kwa hiyo ndio maana tukaja na utaratibu huu, na tumekaa pamoja na wenzetu upande wa TANESCO na tukubaliana kimsingi ni kwamba kiufundi kwamba linatekelezeka, na ndio maana kama ulivyoona tangazo kwamba utaratibu huu utaanza, na katika kuanza kwake kilichobadilika tu ni kwamba badala ya wewe kuja kulipa au kulipa kwa simu yako, sasa utakaponunua umeme kile kiasi kitakuwa tena kata kidogo kidogo sana. Kwa sababu sitaki mtu aumie, sitaki mtu apate shida kwamba kuona kwamba labda inakatwa kwa mkupuo. Hapana.
Tena hapo hapo 1000 hii ambayo mtaikata kila mwezi inakatwaje? Ukinunua tu inakatwa ama itakuwa inakatwa kidogo kidogo mpaka inafikia 1000?
Ni kwamba kwa nyumba ya kawaida, kwanza nizungumzie viwango ndio nije kwenye viwango. Ni kwamba kwa nyumba ya kawaida, nyumba ambayo sio ya ghorofa, ni shilingi 12,000 kwa mwaka. Maana yake ni shilingi 1,000 moja kwa mwezi. Kwa nyumba ya ghorofa ni shilingi 60,000 kwa sakafu kwa mwaka. Maana yake ni shilingi 5,000 kwa mwezi. Sasa inakatwaje? Wewe kama mmiliki wa jengo unaponunua umeme mara ya kwanza katika mwezi, kwa mfano mwezi wa 8, maybe tarehe 1 tarehe 2 umenunua umeme, ile 1,000 itakatwa.
Inakatwa yote
Itakatwa ile 1,000 itakatwa mara ya kwanza utakaponunua umeme katika huo mwezi. Utakaponunua umeme siku zingine katika huo mwezi hukatwi tena. Kwa mfano mpaka mwezi unaokuja.
mpaka mwezi unaokuja unakatwa tena 1000.
Kwa hiyo ni manunuzi yako ya kwanza ya umeme katika mwezi ndipo hiyo kiasi cha shilingi 1,000 kitakatwa. Kwa mfano umenunua tarehe 1 tarehe 2 itakatwa hicho kiasi. Manunuzi yako mengine yatakayofuata ndani ya mwezi hukatwi tena. Unaona? Kama ni yule wa ghorofa itakatwa 5,000 kwa sakafu, na mwezi unaofuata haitokatwa mpaka mwezi unaofuata ndiyo itakatwa. Kwa hiyo manunuzi hapa katikati hayakatwi tena.
Kwa hiyo inakatwa kwa mkupuo.
Hayakatwi kwa mara moja kwa kiwango kidogo kidogo kwa mwezi mwezi.
Kwa maswali mengi mara baada ya kutoka kwa tangazo lile la jana ni kwamba wengi wanajiuliza kitaratibu ikoje, anayekatwa kodi ya jengo ni mwenye nyumba ama mpangaji?
Kwa kawaida anayekatwa kodi ya nyumba ni mwenye nyumba, kwa sababu ndio mwenye jengo. Lakini tunatambua changamoto inaweza kuweza kujitokeza kwamba kuna nyumba zingine unakuta mtu kapanga, lakini yeye sio mmiliki wa nyumba, lakini yeye ndio ananunua umeme. Sasa hili tunashauri mpangaji na mwenye nyumba wakubaliane utaratibu, aidha ile makato yawe ndani ya labda gharama ya pango au ndani nje ya gharama ya pango, wanaweza kukubaliana kimkataba wafanyeje. Lakini tunatambua pia kwamba kuna nyumba zingine zina luku zaidi ya moja. Sasa kama zina zaidi ya moja, basi ni jukumu la mwenye nyumba kutufahamisha pamoja na wenzetu wa TANESCO kwamba luku ipi ambayo itakuwa ndio inakatwa pale wanaponunua umeme, kwa sababu lazima kuwepo na Mahali pa kukata, lakini lazima aweze kujieleza kwamba luku ipi itaweza kukatwa pale anapofanya malipo.
Utakuta kuna nyumba moja ina luku tatu. Kwa hiyo katika mfano nyumba moja ina luku tatu, huku ipo huku ipo, kwa hiyo wakubaliane luku gani itakuwa inakatwa.
Naam. Mwenye nyumba inabidi afanye uamuzi, kwa sababu ni jukumu la mwenye nyumba kuhakikisha kwamba luku ipi itatozwa.
Mwenye nyumba atakiwa afuate taratibu gani ili hilo lifanyike?
Bahati nzuri mameneja wetu wa mikoa wote, mameneja wa wilaya wameshaelezwa hili. Kwa hiyo anapaswa kufika katika ofisi yetu ya mkoa wa wilaya ya karibu kwenda kufafanua kwamba kwa nyumba yake luku ipi ambayo inatakiwa, then wenzetu wa TANESCO wataweza kuprogram kwamba luku hiyo iweze kupata hiyo utaratibu.
Waliweke sawa.
Kwa hiyo ni swala ambalo mwanzo inaweza kawa na kidogo changamoto, lakini tumejipanga kulitatua vizuri kuhakikisha kwamba isilete msonga ameno vurugu au kelele nyingi.
Kwa hilo kwa nyumba ambayo ina luku tatu. Je, kwa kiwanja chenye nyumba zaidi ya moja?
Kwa kawaida hata kabla ya kuja na utaratibu huu, kwa kiwanja ambacho kina majengo zaidi ya moja, kama ni kwenye majiji, kwenye manispaa, kila jengo linatozwa peke yake, kwa sababu tuchukulia mfano tuna maeneo mengi hata Dodoma hapa, kuna mtu ana kiwanja kimoja amejenga apartments, unaelewa? Kwenye kiwanja kimoja. Dar es Salaam pale maeneo mengi ukikuta kwa watu wamejenga apartments kwenye kiwanja kimoja labda kikubwa au whatever, alafu kila kimoja kina luku yake. Sasa ile kila jengo moja, hata kabla ya utaratibu kuja, kila jengo katika hicho kiwanja ilikuwa inatozwa kodi ya majengo ambayo ilikuwa kwa zamani ilikuwa ni 10,000. Kwa hiyo hata kwa utaratibu huu, kwa sababu kuna majengo kadhaa ndani ya kiwanja kimoja, utaratibu ule ule utaendelea.
Lakini kama yote yanamilikiwa na mtu mmoja ambaye ndio tunasema ndio mwenye ile eneo,
Ndio maana yake hiyo, kama majengo zaidi ya moja, kila jengo litatozwa peke yake. Yeah.
Haitozidi ile kiwango mlichoweka.
Utaratibu umekuwa hivyo, sheria haijabadilika. Sheria haijabadilika kwamba ilikuwepo hata kabla ya utaratibu huu kuja, ni kwamba kama kiwanja kimoja kina nyumba zaidi ya moja kwenye majiji, kwenye manispaa, ilikuwa bado inatozwa, kila nyumba ilikuwa inatozwa kodi ya majengo. Yeah, kwa sababu ukisema kwamba ni nyumba moja inatozwa, chukulia mtu ana apartment tena za kibiashara ziko katika kiwanja kimoja, alafu linganisha na mtu ambaye ana nyumba yake moja ya kuishi, analipa sawa na mtu ambaye ana nyumba sita kwenye kiwanja kimoja, inakuwa sio sawa.
Okay. Je, kwa wale ambao wamenunua nyumba katika mashirika ya nyumba ya mfano NHC, wananunua nyumba iko juu ya nanili.
Naam.
Hapa mnawahesabu vipi watu hao?
Kwa kawaida na jinsi ambavyo imekuwa kwenye sheria siku zote ni kwamba mtu kama anamiliki nyumba ndani ya ghorofa, kwa Kiingereza wanaita unit title, ana unit title, atachukuliwa kama vile mmiliki wa nyumba ya kawaida ya chini. Kwa hiyo kiwango chake itakuwa sio ile gharama ya floor kama wengine anayemiliki jengo zima, bali atatozwa kama mmiliki wa nyumba ya kawaida ya chini. Yeah.
Katika ghorofa wamesema kwa ghorofa floor moja 5,000 kwa mwezi, kwa sakafu nzima.
Kwa sakafu nzima. Naam.
Mfano kuna mwenye nyumba yupo, lakini kuna wafanyabiashara wamepanga mle ndani, wanalipaje lipaje?
Sasa wale si wapangaji, jengo ni la mmiliki. Mmiliki ndiye anatozwa, si wapangaji.
Lakini hayupo pale mwenye nyumba nakuwa.
Naam, sasa ni jukumu la mmiliki mwenye jengo ndiye atatozwa, ndiye anawajibika. Ndio maana nasema kwamba milango itakuwa wazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mmiliki anatoa ushirikiano, lakini pia watu wetu pamoja na TANESCO watahakiki hayo majengo kujiridhisha kwamba wanatozwa kwa usahihi na bila kumwonea mtu, lakini bila kuleta usumbufu kwa wapangaji. Naam.
Lakini wengi pia wamekuwa wakiuliza kuhusiana na ongezeko la kiwango kidogo hiki cha kodi. Mfano kama hii 10,000 kwenda kwenye 2,000. Hapo ukoje?
Ni utaratibu tu ambao umewekwa katika kuweka vizuri, kwa sababu mwaka una miezi 12. Sasa ukigawanya ingekuwa kidogo changamoto, kwa hiyo imewekwa kwa namna ambayo inarahisisha namna ya ukusanyaji kwa urahisi zaidi. Lakini ukiangalia ni shilingi 1,000 kwa mwezi kwa nyumba ya kawaida. Kwa hiyo
Na una maana gani mkisema kwamba kwa wale wanaotumia mita za Ankara watalipa kodi hii kwa pamoja katika Ankara ya mwezi? Maana yake ni?
mita za ankara ni zile mita ambazo sio za luku. Bado kuna wateja wa TANESCO ambao wana mita zile za kawaida ambazo zile wanaletewa bili ndiye anaenda kulipa. Kwa maana hiyo kwamba mteja wa aina hiyo ataweza kutozwa kodi ya majengo pale anapolipa bili, anatozwa kwenye ndani ya bili yake, kwa atalipa ndani ya bili yake.
Tofauti na huyu ambaye ananunua umeme kila wakati anapopata pesa na analipa, kwa hiyo atatozwa kwenye ankara zake za bill. Yeah. Kwa hiyo kila mmoja atalipa.
Lakini sisi majengo yote yana umeme. Inawezekana mimi nikaamua nikasema hapana, sitaki umeme, nataka nitumie sola.
Naam. Ni kweli kwa wale ambao majengo yao hayana umeme, yameamua yeye anatumia sola au umeme haujamfikia, lakini anaishi humo, jengo limekamilika, kwa sababu jengo linalotakiwa kutozwa kodi ya majengo ni ile ambayo limekamilika na inafaa kuishi au kutumika. Sasa kama ni hivyo, hao wao bado wataendelea kutumia utaratibu wa zamani, kwa maana ya kwamba wataweza kulipa benki au atalipa kwa simu yake ya mkononi baada ya kupata control number. Na tunaamini kwamba wataainishwa au kwamba ni kwa sababu bado timu yetu na watu wetu wa TAMISEMI pamoja na wengine tutashirikiana serikalini wataweza kuainisha majengo yapi ya aina hiyo na wataweza kulipa kama kawaida. Vinginevyo wasipotozwa maana itakuwa ni kama ubaguzi, mtu anaweza akaamua yeye ana sola zake atumie umeme wa aina yote na atakuwa yuko nje ya wigo. Kwa hiyo wote wamezingatiwa katika utaratibu mpya.
Lakini utaratibu unaanza rasmi hii leo, na kama bado mfano kuna nyumba ina luku tatu na bado hawajakubaliana luku gani ikatwe, hapa itakuwaje?
Kama nilivyosema, milango iko wazi. Nadhani hata kwenye tangazo tumetoa pale namba za simu za mawasiliano, tumetoa barua pepe pale, namba ya WhatsApp na kadhalika. Na kama nilivyosema, ofisi zetu za mikoa, za wilaya zipo kwa ajili ya kusikiliza na kuweza kutatua. Katika jambo lote jipya lazima utegemee mawili matatu, lakini vile vile inawezekana ikatokea ambayo hakutegemewa, lakini ndio maana tumejipanga tuyashughulikie kadri tunavyoendelea. Na hata maswali ya wananchi yametupa viashiria tayari kwamba nini kinatakiwa kufanyiwa kazi kadri tunavyoendelea, kadri tunavyotekeleza jukumu hili. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, tumejipanga vilivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza usumbufu, lakini vile vile tunatekeleza zoezi hili kwa mafanikio pasipo kuwabugudhi wananchi. Yeah.
Kuna swali hapa nilikutana nalo asubuhi wakati naingia, kuna mtu akaniuliza, kwa sisi tunaishi nyumba za mashirika tunakuwa inakuwaje?
Nyumba za mashirika manake inamilikiwa na shirika. Sasa shirika hilo ndio mwenye shirika hilo ndio mmiliki wa jengo. Kwa hiyo bado swala la mmiliki liko pale pale. Kama na nyumba ya shirika ina maana mmiliki
Mfano kama shirika amepangisha wafanyakazi wengi sana kwenye nyumba fulani moja au mbili.
Nadhani hilo tutaangalia, bado mmiliki ni yule mmiliki wa majengo hayo. Kwa hiyo itaangaliwa mmiliki ndiye anatakiwa kulipa kodi ya majengo. Yeah.
Sasa
Kilichobadilika ni utaratibu wa kukusanya, kwa sababu kama katika utaratibu wa zamani alikuwa analipa huyo mmiliki wa majengo, bado ataendelea kulipa huyo mmiliki wa jengo. Sema tu kwa sababu inakusanya kwa malipo ya umeme, sasa inategemea anayeishi mle ni analipa au inakuwaje. Kwa hiyo itaangaliwa kwa case by case, kwa sababu inawezekana mambo mengine yanaweza kuwa kuna kesi ambazo tunazikuta maybe tofauti na ilivyotegemewa. Kwa tutaangalia uhalisia na hakuna kinachoshindikana kutatua.
Baada sasa maswali haya kuwa mengi na watu kupata taharuki hii, kuna njia gani ambayo nyinyi mteja wenu anaweza kupiga simu na kupata ufafanuzi wa haya ambayo unanieleza hapa?
Kama tulivyotoa kwenye tangazo letu, tunacho kituo cha huduma kwa wateja. Kuna namba za bure 0800 75 0075 na namba nyingine 0800 78 0078. Lakini tunayo namba ya WhatsApp ambayo yenyewe inapatikana 0744 233 333. Lakini tunayo barua pepe huduma@tra.go.tz. Lakini pia tuna ofisi zetu mikoa yote nchi hii na wilaya karibu zote isipokuwa chache. Kwa hiyo tuna njia za kuweza kupatikana. Kama tunapatikana katika kuhudumia walipa kodi upande wa kodi, na hii ni sehemu tu ya makusanyo ambayo tutayafanya. Kwa hiyo na yenyewe tupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia kwa njia mbalimbali. Cha msingi ni kwamba wananchi wasiwe na hofu, wawe wepesi kutufikia, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba kodi inakusanywa kwa njia nyepesi. Kuchukua kwamba kama unamwendea bugu ya kwanza kutafuta control number alipe, sasa italipa kwa njia Rahisi ambayo hasumbuki sumbuki. Kwa hiyo tuupokee utaratibu kwa mikono miwili, lakini vile vile penye changamoto watujulishe, tutazitatua.
Na tangu jana baada ya kutoka kwa tangazo lile, vipi hali ya wananchi kupiga simu kwenu kutaka ufafanuzi?
Ni ukweli kwamba wananchi wamepiga simu kuulizia, ambao ni haki yao ya msingi kabisa, na pia nikiashiria kwamba wanataka ufafanuzi. Na nishukuru TBC kuwepo hapa asubuhi hii kwa sababu ufafanuzi huu unasaidia wananchi kuelewa ni kitu gani ambacho kitafanyika, kwa sababu wengine labda walifikiri ni kuna kitu kipya. Hapana, kodi ya majengo imekuwepo, kilichobadilika ni utaratibu wa kuikusanya. Na labda tu kingine ni kwamba katika hayo baadhi ya masuala ambayo wameuliza, wapangaji watakuwaje, hayo ndio tulikuwa tunauliza, na ni vizuri wakapewa majibu kama tumewapa. Naye miliki jengo ndani ya ghorofa, ni masuala ambayo walikuwa wanauliza, tunaendelea kuyafafanua, na kwa kiasi kikubwa waliouliza katika makundi mbalimbali wameweza kuelewa, na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu kazi yetu tuko kwa ajili hiyo, tuko kwa ajili yao kuhakikisha hadi watu waelewe. Wakisharidhika basi tutanyoka, tutaenda vizuri, tutaendelea kufanya kazi zetu.
Na unaweza kutueleza baadhi ya maswali ukatuainishia yale ambayo mengi yalikuwa yamekuja na mkatolea ufafanuzi?
Kama nilivyosema, swali kubwa ambalo lilikuwa linaulizwa ni la wapangaji, itakuwaje? Na nadhani tunaona hata wenzetu shirika la nyumba kuna tangazo wametoa na kufafanulia wapangaji wao. Kwa hiyo ni swala ambalo limeulizwa sana, na lingine labda la wale ambao wana misamaha, kwa mfano wazee wa miaka 60 na kuendelea wana msamaha. Hilo pia tumefafanua kwamba huyo mzee inabidi ajitokeze, maana hatujui mita ipi ni ya mzee ipi ya ambayo sio mzee.
Aje katika ofisi zenu.
Anatakiwa afike ili kwa kudhibitisha kwamba yeye mita yake, yeye nyumba yake ni, kwa sababu wazee wanasamehewa kodi ya majengo kwa nyumba moja anayoishi. Kwa hiyo sasa anaweza kama mzee huyu ana nyumba zaidi ya moja, lakini tujue ni ipi anayoishi.
Kwa mmoja anaweza akasamehewa, nyingine zikawa zinaendelea kama kawaida.
Sio anaweza, ndiyo inavyotakiwa. Siku zote anasamehewa nyumba moja.
Kitaratibu.
Tunaamini kwamba yeye kama mzee ana makazi yake, hayo makazi yake rasmi anakoishi, anatakiwa asilipe kodi ya majengo kwa sababu tunaamini kwamba yeye sasa amestaafu, nguvu za kuzalisha.
Kumpunguzia mzigo
Yes. Sasa lakini kama na nyumba zaidi ya moja, hizo zingine hazisamehewi kwa sababu hawezi kuishi kwenye nyumba tatu. Ina maana kwa vyovyote vile zile zingine atakuwa aidha amepangisha au anatumia kibiashara.
biashara.
Kwa hiyo atasamehewa nyumba. Kwa hiyo utaratibu huu uko pale pale. Cha msingi atajitokeza na kuweza kutuelezea nyumba ipi luku yake itawekwa utaratibu ili asitozwe kodi ya majengo. Kwa hiyo hayo maswali yamejitokeza tokeza na tumeweza kuyafafanua, na wengine labda walifikiri kile kiwango kitakatwa chote kwa mara moja, walitakata wakati gani? Na swali lingine ambalo linajitokeza ni kwamba mtu anauliza kama labda mimi nimenunua umeme mwingi mwezi huu, nisilazimike kununua umeme kwa miezi miwili mitatu. Chukulia mfano, tuna watumishi wenzetu ambao labda amehamishiwa Dodoma na alikuwa na nyumba yake Dar es Salaam na ananunua umeme labda pale nyumbani pana mlinzi tu au matumizi sio makubwa ya umeme, na hanunui umeme kila baada ya miezi mitatu. Sasa watu walikuwa wanauliza inakuwaje hapa kama nimepita miezi miwili sijanunua umeme inakuwaje? Utaratibu huko hivi ni kwamba kama hujanunua umeme kwa miezi miwili, kile kiwango hicho utakuwa kulipa kwa kila mwezi kitakatwa mara tu utakaponunua umeme. Kwa mfano, hujanunua umeme mwezi August, hujanunua umeme September, hujanunua, ukanunua umeme mwezi wa 10, kwa hiyo utakuwa utakatwa itakuwa ni 3,000.
2000,
Kama mwezi wa 10 maana itakuwa 8,000.
3000. Kwa hiyo kama umedelay kulipa, na maana utakatwa yale ya nyuma.
Siku utakaponunua umeme, hii miezi ambayo kununua umeme itakatwa.
Yatakatwa zote. Zitakatwa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hayo maswali niliyokuwa najitokeza tumeyafafanua kwa kiasi kikubwa, na tunaendelea kufanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii pia. Bahati nzuri tuko kwenye Twitter, tuko kwenye Facebook na tuko kwenye Instagram pia. Tunapata maoni mengi kutoka kwa wananchi, tunayafafanua. Mengine wanakuwa na maoni ya ziada. Kwa hiyo tutaendelea kadri tunavyoendelea, maswali yanazidi kupungua. Ukiangalia kuanzia asubuhi maswali yakawa mengi, ilifika jioni yakaendelea, na kadri tunavyoendelea makundi mbalimbali wanaendelea kuelewa, na bahati nzuri hata majibu tunayoyatoa mengine wanasambaziana na uelewa unazidi kuongezeka. Tunaamini kwamba kadri tunavyoendelea wananchi watafahamu vizuri zaidi, na hakika itakuwa ni jambo jema tukilipokea yote kwa mikono miwili, kwa sababu mwisho yote makusanyo haya ndiyo yanarudi kutujengea nchi yetu kwa namna mbalimbali.